Yaendeshwe kitaaluma kama jamii ya watu wenye akili, halafu ni waumini. Allah katuruzuku imani, tuna dini. Hapa kwetu pana jambo litafanyika katika mwezi huu, ni jambo ambalo kwa sababu ya furqa zetu linasemewa kwa lugha tofauti tofauti, na kwa sababu hatuna mchunga, kama Waislamu ni Waislamu, lakini hatuna uongozi wa pamoja. Kwenye dini yetu kuna makundi na kila kundi lina uongozi wake. Kwa hiyo kuna jambo linahusu jamii yetu kijiografia au kisiasa, ni jambo la kitaifa, linahusu nchi yetu. Lakini kidini, tukiliweka upande wa dini, litakuwa lina kauli nyingi, linasemewa kwa lugha tofauti tofauti. Pana sensa ya kitaifa ambayo ni zoezi la kufanya hesabu ya watu na makazi. Linakuwa lina tafsiri nyingi miongoni mwa nyoyo za watu kwa sababu ya furqa zetu kwenye dini. Lakini kwa mujibu wa aya tulizosoma, Allah amesema yeye anayo sensa ya kujua vitu vyote alivyovimiliki, kibichi, kikavu, cha baharini, cha barani, kinafanyika kwa elimu yake. Ugawaji wa riziki kwenye aya zote tulizopitia, anasema yeye ndo anaofanya kwa sababu anawajua viumbe wake. Kuna viumbe wala sisi hatuwamiliki binadamu, maisha yao yanajitegemea wenyewe tu huko maporini. Kama utapewa wewe mmoja tu umlishe, huwezi kufanya hiyo kazi. Kudhamini maisha ya chakula, kudhamini chakula au maisha ya kiumbe mmoja tu wa barani au wa baharini itakushinda. Lakini Allah mwenyewe anawajua viumbe wake wote, wanazaliana kila siku na mahitaji yao ya riziki zao yeye ndiye anayeyasimamia. Kwa hiyo kujua mimi nina familia ya watu wangapi, wanakula kiasi gani, mahitaji yao ya msingi ni yepi, nina watoto wanaenda shule, kuna mahitaji yao ya shule, mavazi, afya yao wakiumwa, nyenzo zao za masomo na vitu vingine. Unapangilia vizuri mahesabu yako ya mapato na matumizi, kwa sababu unajua kile ambacho kiko chini yako kwenye tasarufi yako. Allah akazungumzia mafatihul ghaibi au maqalidu samawati wal ardi. Wewe huna uwezo huo. Kwa hiyo pale pako sisi tuna kama nchi tuna uongozi, unahitaji kujua hicho kitu kwa sababu za kiusimamizi wa mambo ya kijamii. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe ushirikiano kwenye hili jambo, pafanyike hili zoezi kwa usahihi wake kadiri litakavyohitajika. Tusilikwaze, tuachie watu wajue idadi yetu, watu na makazi, halafu vyombo vyetu ambavyo vinafanya kazi ya kuvifanyia kazi hizi hesabu zinazopatikana viwe na data sahihi. Umakini na kutokuwepo umakini ni suala mbali, lakini hichi kitu ni muhimu na kinahitajika. Kama waliopo hawako makini na kufanyia kazi hizi data, hili itakuwa ni jukumu lao. Lakini kama kuna watu werevu, weledi, waadilifu, wanajua umuhimu wa hichi kitu kupatikana kwake. Kwa hiyo nimeona nitumie fursa hii ya hotuba yetu ya leo niwahamasishe ndugu zangu, kuna zoezi la sensa ya watu na makazi. Tunatakiwa kama raia tutoe ushirikiano, lifanikishwe hili zoezi kwa ajili ya manufaa yetu na vizazi vyetu insha Allahu taala. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsihi wa thallatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana innana nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli ithmi wassalamata min kulli birri wal fawza bil janna wan najata minan nar. La tad'a lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala aiban illa satarta wala daynan illa qadayta wala maradan illa shafaita wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.